Good evening and welcome to Secrets to Wellness.
Habarini za jioni na karibuni tena kwenye mfululizo wa mada zetu za siri ya afya bora.
We're continuing our study on water.
Tunaendelea na mafunzo yetu kuhusu maji.
It is one of God's natural remedies.
Ni moja ya tiba tulizopewa na Mungu.
So how many followed the prescription we gave last night?
Ni wangapi ambao wamefuata tiba tuliyopewa na Mungu?
Did you drink your 2 liters of water?
Je, mlikunywa maji lita 2 tulivyozungumza jana?
Good. Well, many of you did.
Inaonyesha kwamba wengi mlifanya hivyo.
And how many of you counted?
Na ni wangapi walihesabu glasi zao?
How many of you counted the glasses you drank?
Ni watu wangapi walihesabu glasi zao walipokuwa wanakunywa maji? Hebu tuone mikono.
That's very important
Asema hiyo ni muhimu sana,
because drinking plenty of water helps promote wellness.
kwa sababu unapokunywa maji ya kutosha yanasaidia kuwa na afya bora.
We only need 4 of these, this size, or 2 liters a day
Tunatakiwa tu tupate hizi chupa za nusu lita 4 au maji lita 2 kwa siku ili tuweze kuwa na afya bora.
to be healthy. However, people all over the world drink more soft drinks and coffee than water.
Hata hivyo, watu wengi duniani wanakunywa zaidi masoda na majuisi ya mapaketi zaidi kuliko maji.
And we talked about some of the health risks.
Na tumezungumza kuhusu athari tunazozipata kiafya.
And Harvard University Medical School
Katika tafiti zilizofanyika Harvard University
has reported a recent break out study
imetoa taarifa juu ya habari walizozifanyia utafiti.
of 33,097.
Wamefanya utafiti kwa watu 33,097,
And they showed that those who had a predisposition for obesity,
wakaonyesha kwamba watu wenye vinasaba ambavyo ndani mwake vinawezekana vikawa na fetma,
when they drank sugary drinks,
walipokunywa masoda au na majuisi yenye sukari,
they were more likely to be obese than those who didn't drink sugary drinks.
walikuwa na uwezekano zaidi wa kupata magonjwa ya kisukari.
So what Harvard University Medical School is saying,
Kitu ambacho hii kichuo kikuu ambacho ni cha kifahari sana kinachosema,
that if you have two groups,
kama ungekuwa na magrupu mawili
both genetically predisposed to obesity,
ambao wote vinasaba vyao vina uwezekano wa kupata fetma,
the ones who drank the sugary drinks
wale waliokunywa masoda na vinywaji vya sukari
were more obese than the ones who did not.
wangepata fetma kuliko wale ambao wasingekunywa vinywaji vyenye sukari.
And what does obesity do?
Na ni kitu gani ambacho fetma inafanya?
It increases the risk of diabetes.
Inakuhatarisha wewe kuwa na matatizo ya kisukari.
It increases the risk of high blood pressure
Inaongeza uwezekano wa wewe kupata shinikizo la juu la damu na kuwa na lehemu nyingi kwenye damu
and high cholesterol and coronary heart disease
na kupata magonjwa haya ya damu na hata kupata kiharusi.
and even stroke. Now, they did another study
Wakafanya tena utafiti mwingine,
of 40,000 men
wakakusanya wanaume 40,000 kwa miaka 20, miaka 20.
for 2 decades, for 20 years. And they found that those who averaged 1 can of a sugary beverage per day
Wakaona wale ambao angalau kwa wastani wanakunywa chupa moja tu ya soda au ya kinywaji chenye sukari,
had a 20% higher risk of heart attacks.
wakaona wana uwezekano mkubwa wa kupata ugonjwa wa kisukari kwa 20%.
So now there is a link between the sugary drinks and heart disease.
Kwa hiyo sasa kuna mahusiano ya karibu kabisa kuhusu magonjwa ya kisukari na haya majuisi na masoda tunayokunywa.
And sugary drinks are the choice for millions of Americans
Bahati mbaya sana, haya masoda na majuisi yenye sukari ni chaguo la wengi huko Amerika,
and people around the world.
lakini pia watu wote duniani.
But sugary drinks increase the risk of diabetes too,
Lakini masoda na mavinywaji haya ya majuisi ya sukari yanaongeza uwezekano wa kupata ugonjwa wa kisukari wa aina ya pili, magonjwa ya moyo na magonjwa mengine sugu.
heart disease, and other chronic conditions.
And yet people all over the world get inadequate amounts of water.
Na bahati mbaya ni kwamba watu wengi tu duniani hawapati maji ya kutosha.
And inadequate amounts of water negatively impacts our health
Na bahati mbaya ukosefu wa maji ya kutosha mwilini una athari kubwa sana katika afya zetu,
and even our mental attitudes.
pia katika mitazamo yetu.
Let's look at how water can reduce the stress level.
Hebu tuangalie vile ambavyo maji yanaweza yakapunguza msongo.
Studies have shown that being just a half a liter dehydrated
Tafiti zimeonyesha kwamba unapopungukiwa na maji kiasi cha nusu lita tu,
can increase your cortisone levels.
inaongeza kiasi cha kichocheo ambacho kinasababisha msongo kinachoitwa cortisol.
Now, cortisol is one of those stress hormones.
Cortisol ni hicho kichocheo ambacho kinapandisha msongo unaongezeka.
And when you are hydrated,
Kwa hiyo unapokuwa mwili wako uko na maji ya kutosha, msongo wako unashuka chini.
you keep your stress levels down. So you can actually lower your stress level.
Kwa hiyo unaweza kabisa ukawa huna msongo.
And when you don't give your body the adequate amount of fluids,
Lakini unapokuwa huupatii mwili wako maji ya kutosha, unaweka msongo kwenye mwili wako.
you put stress on it. So even your stress level goes up.
Kwa hiyo msongo unaongezeka kwa kukosa maji.
So I think we need to drink adequate amounts of water
Kwa hiyo ninafikiri tunatakiwa kunywa maji ya kutosha,
because stress can cause dehydration,
kwa sababu msongo wenyewe unasababisha tu mwili unakauka maji,
and dehydration can cause stress.
na mwili ukikosa maji nao unasababisha msongo.
So it's a vicious circle.
Sasa hii ni mzunguko wa matatizo,
But you can break this cycle
lakini unaweza ukauvunja kabisa huu mzunguko mbaya kwa sababu kwa ajili tu ya kunywa maji.
by consuming more water. So we need to be sure we're getting adequate amounts of water,
Kwa hiyo tunatakiwa tu kuhakikisha kwamba tunapata maji ya kutosha,
because many people are dehydrated and they don't know it.
kwa sababu watu wengi hawana maji ya kutosha kwenye miili yao na wala hawajui.
Let's look at some dehydration signs.
Hebu tuangalie dalili za mwili kukosa maji: uchovu, kukosa nguvu mwilini.
Tiredness and lack of energy. So if you don't have good energy and you're tired and you don't feel like exercising, it may be that you are dehydrated.
Ukiwa huna nguvu za kutosha na unasikia kuchoka na husikii kufanya mazoezi, inawezekana tu ni kwamba huna maji ya kutosha mwilini.
And if you have headaches,
Au kama unaumwa na kichwa,
we're going to show you tonight how you can get rid of a headache naturally.
tunakuweza kukuonyesha tu namna tu ambavyo unaweza ukafukuzana na hicho kichwa kinachokuuma tu kwa njia za asili.
Headaches are a sign of dehydration.
Kichwa kuuma ni moja ya dalili zinazoonyesha kwamba huna maji ya kutosha mwilini.
And then dehydration also means your skin is dry.
Wakati mwingine tu ngozi ikikauka inakuonyesha tu kwamba ni dalili huna maji ya kutosha mwilini.
And sometimes excessive thirst is a sign of dehydration.
Wakati mwingine tu unasikia kiu sana, na hiyo yenyewe tu ni dalili ya kuonyesha mwili hauna maji ya kutosha.
But you can't always tell by thirst.
Lakini unaweza tu ukajua kabisa tu kwamba kuna shida kwenye mwili wangu, hauna maji ya kutosha.
But there is one sure way of telling if you're dehydrated.
Kuna namna ya uhakika ya wewe kujua kama mwili wako hauna maji ya kutosha.
If your urine is yellow,
Kama mkojo wako ni wa njano,
you are dehydrated.
ina maana tayari wewe mwili wako hauna maji ya kutosha.
Every day you should have a clear white urine.
Kila siku unatakiwa kuwa na mkojo mweupe.
If it is yellow, you don't have enough water.
Kama ni njano, ina maana mwili wako hauna maji ya kutosha.
You need to drink more water.
Unatakiwa kunywa maji zaidi.
Well, someone asked, when should we drink this water?
Mtu mwingine anaweza kauliza, ni saa ngapi tunaweza tukanywa haya maji?
Well, it's not best with our meals.
Haikai vizuri ukinywa maji na chakula.
It's better in between meals.
Ni vizuri ukinywa maji katikati ya mlo na katikati ya mlo.
It's best not to have any liquids with our meals.
Ni vizuri kabisa usinywe maji yoyote au kinywaji chochote wakati unakula.
Drinking with meals can actually interfere with the natural levels of acid,
Unapokunywa maji na chakula, inaharibu uwiano kati ya asidi ya tumbo inayotakiwa kuwepo wakati chakula kiko pale,
and this is needed in the stomach in order to digest our food properly.
na hii asidi inatakiwa tumboni kwa ajili ya kumeng'enya chakula chako.
In a book called Counsels on Diets and Foods, page 420,
Katika hicho kitabu cha Counsel na Diet ukurasa wa 420,
it says many make a mistake by drinking cold water with their meals.
watu wengi wanafanya Vitu vibaya kabisa, wanakunywa maji na maji ya barafu na chakula.
Taken with meals, water diminishes the flow of the salivary glands.
Ukiwa unakunywa maji na huku unakula chakula, inasababisha kwamba tezi ya mate inashindwa kuweka vizuri mate, na mate yanatakiwa kwenye kumeng'enya chakula.
And the colder the water,
Na maji yanapozidi kuwa ya baridi, kwa sababu umekunywa maji ya barafu,
the greater injury to the stomach.
inazidi kuleta madhara makubwa kabisa kwenye tumbo lako.
So we need to eat our food slowly
Kwa hiyo tunatakiwa kula chakula taratibu,
and allow the saliva to mix with the food.
tafuna taratibu, uchanganye na mate.
The more liquid that's taken with the meals,
Na wakati ambapo unakunywa maji na huku unakula chakula,
the more difficult it is to digest.
ndivyo itakavyokuwa ngumu sana kwa tumbo lako kumeng'enya chakula.
For the liquid first must be absorbed.
Kabla kumeng'enya chakula, ni lazima maji yote yafyonzwe kutoka tumboni.
So first of all, if the water is cold,
Kwa hiyo kama maji ni baridi,
it has to warm up to body temperature,
ni lazima kwanza yapashwe moto,
and then it needs to be all absorbed
ili ndio sasa yafyonzwe kutoka kwenye tumbo kabla ya mmeng'enyo wa chakula kuanza.
before the digestion process starts. But if anything is needed to quench thirst,
Lakini kama unahitaji kinywaji chochote kwa ajili ya kiu yako,
pure water drunk a little before or a little after our meal
maji safi yakinywewa nusu saa kabla ya chakula au masaa mawili baada ya chakula,
is all nature requires.
ndicho tu mwili wako unachohitaji.
So drinking with our meals delays digestion.
Kwa hiyo unapokunywa maji pamoja na chakula, unachelewesha mmeng'enyo wa chakula.
So it's best to have our liquids 30 minutes before our meals
Kwa hiyo ni vema unywe maji yako nusu saa kabla ya chakula
and about 2 hours after the meal.
au unywe maji yako masaa mawili baada ya chakula.
So you start with 2 glasses of water in the morning.
Kwa hiyo unapoamka tu anza na kunywa maji glasi mbili asubuhi, glasi mbili za maji.
Every morning when I get up,
Kila siku asubuhi ninapoamka
I drink a bottle that's 2 glasses
ninakunywa chupa ambayo iko na glasi mbili za maji,
of warm or room temperature water.
ya maji ambayo yako na joto la kawaida au maji yenye joto zaidi.
And that water invigorates the whole system.
Na hiyo maji inaamsha, inachangamsha mifumo yangu yote
And it brings health to our bodies.
na inaleta afya katika miili yetu.
Well, we need water on the inside to promote good health,
Kwa hiyo tunahitajiwa tupate maji ndani ya miili yetu tunapokunywa,
but we also need water on the outside.
lakini pia tunatakiwa tupate maji nje.
And scrupulous cleanliness is essential for both physical and mental health.
Usafi makini ni muhimu sana kwa ajili ya miili yetu na afya ya akili.
Impurities are constantly thrown off from the body through the skin.
Taka kila saa zinatolewa kutoka kwenye mwili wetu, zinarushwa kwenye ngozi, juu ya ngozi.
And its millions of pores are clogged
Na kuna mamilioni ya hivi vinyweleo ambavyo vinaweza vikaziba,
unless they're kept clean by frequent bathing.
labda kama utaamua kuoga mara kwa mara ili kuondoa huu uchafu visizibe.
So we need water on the inside
Kwa hiyo tunatakiwa tupate maji ndani tu kwa kunywa maji, lakini tunatakiwa tupate maji nje kwa kuoga.
and water on the outside. So we need to take a bath every day,
Tunatakiwa kuoga kila siku.
even if we need to pour a bucket of water over our head.
Yaani hata kama itabidi tu usimame hivi na kuchukua ndoo na ujimwagie maji wa.
If you don't have a shower,
Usipooga basi chukua tu namna hiyo ujimwagie tu namna hiyo.
you just use a pail and pour it over your body,
Hivyo tu itasaidia, hata ni afadhali.
because cleanliness is very important for perfect health.
Kwa sababu usafi ni muhimu sana kwa ngozi zetu.
And because water builds the immune system.
Kwa sababu pia maji yanajenga mifumo ya kinga mwilini.
And we need a strong immune system to live longer, healthier, and happier.
Na tunatakiwa tupate mfumo wa kinga mwilini wenye nguvu kwa ajili ya kuwa na afya njema na furaha na maisha marefu.
And you can build the immune system with a hot and cold shower.
Na tunaweza tukajenga mifumo yetu ya kinga sawasawa kwa kuoga maji baridi na maji ya moto.
So when I get in the shower,
Kwa hiyo ninapoingia bafuni kuoga,
I put on the hot water.
ninaenda ninajimwagia maji ya moto.
And oh, it feels so good.
Unasikia vizuri sana.
But then I turn on the cold
Lakini sasa basi ninafunga maji ya moto kwa karibia sekunde 30.
for about 30 seconds. And I have to count real fast.
Kwa hiyo ninaanza kuhesabu haraka haraka.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1 2 3 4 1 2 3 4 1 1 2 3 1 2 3 1 2 3.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Akiwa anamwagiwa na maji baridi 1 2 3 1 2 3 anamwagiwa na maji baridi hivyo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. And then 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Baadaye 1 2 3 4 5 6 7 8 9.
And the cold water feels so good.
Wakati maji ya baridi yanamwagikia na anajisikia vizuri.
And you build the whole immune system.
Kwa kufanya hivyo tu tayari unajikuta unajenga kinga yako.
And you always end with cold.
Na lazima umalizie na maji baridi.
And a daily bath fights against a cold
Na unapooga kila siku unajikinga mwili wako na mafua,
because your whole circulation is improved.
kwa sababu tayari unajikuta mzunguko wa damu unaimarika.
In a book on Counsels on Health, page 104, it says,
Kitabu cha Counsel on Health ukurasa wa 104
bathing helps the bowels,
inasema kuoga kunasababisha matumbo na uchegelele na tumbo pamoja na maini,
the stomach, and the liver, giving energy and new life to each.
inakupatia nguvu pamoja na nguvu na seli mpya.
So just think of it, my friends.
Hebu fikiria tu namna hii.
When you sit in that tub,
Unapokalia hapo, kama unakalia huna tabu, utakalia ndoo
your bowels, your stomach, and your liver
na tumbo lako pamoja na hii maini yako yako ndani ya maji na matumbo tayari tu namna hiyo yako na maisha tayari.
have new life. And if you don't have a bathtub in your house,
Na kama hauna bathtub, hilo ni beseni la kuogea hilo,
wherever you are in Africa tonight,
mahali kokote ulipo Afrika,
just get a big tub
tafuta lindoli kubwa, tumbukia huko ndani kwenye pipa,
and just sit in that tub, because you're going to have a rosy tint
maana huko ndani ukikaa tayari matumbo na uchegelele na tumbo na maini tayari vinachangamka, na tayari afya yako itaimarika,
to your bowels, to your stomach, and to your liver. And your whole health improves. The entire system is strengthened,
mifumo yako yote itaimarika,
not weakened with a bath.
na hautakufanywa vibaya kwa kuoga.
And a bath improves your sleep.
Ukiwa unaoga maji ya uvuguvugu kidogo yanasababisha kwa usingizi kazuri.
And water treatments have healing advantages.
Na maji tiba yana faida nyingi sana katika miili yetu.
Now, I would like to call out our patient,
Nitamuita mgonjwa wetu,
Miss Natasha,
anaitwa Natasha,
and we are going to have a water treatment.
na tutaenda kuwa na tiba ya maji.
So, Miss Natasha, do you have a headache?
Natasha, huko unaumwa na kichwa?
Well, sit down here, and we're going to show you how you can actually get rid of a headache.
Kaa chini. Tunaenda kukuonyesha namna ya kukiondoa hicho kichwa kinachouma.
So first we need to put this blanket all around you.
Cha kwanza tunatakiwa kuchukua hili blanketi tukuzungushie.
So you wrap your patient good.
Kwa hiyo mzungushie mgonjwa wako vizuri sana.
And then we're going to put something on her head if you don't want their head to get wet.
Kwa hiyo tunaenda kukuonyesha namna utaweka kitu kizuri kwenye kichwa chako ili kichwa chako kisiingie maji, nywele zisiingie maji.
And then she takes her shoes off.
Kwa hiyo atatoa viatu vyake.
And this is a bucket of hot water.
Kwa hiyo hii ni ndoo ya maji ya moto.
And we need to keep the water hot.
Kwa hiyo tunatakiwa tuendelee kuongeza maji yapate kamoto kidogo,
So how does it feel?
na atuambie kwamba itakuwa anajisikiaje.
Now you don't want to burn your patient.
Na hutaki kumuunguza mgonjwa wako,
So you move it over. Oh, does it feel good?
unajaribu maji yako kidogo na ujue kwamba anajisikiaje.
Oh, it's getting nice and warm. Oh.
Ina maji anajisikia vizuri zaidi kwa sababu maji anapata uvuguvugu.
Okay, now she's going to put her feet in there.
Kwa hiyo tayari sasa ataweka miguu yake pale.
And then we're going to put a cold, we need some ice in our bucket.
Kwa hiyo tayari tunatakiwa tupate kidogo ndoo nyingine ambayo iko na barafu.
So we're going to put some ice in here.
Kwa hiyo nitaenda kuweka barafu kidogo huko ndani.
This is just good, solid ice.
Hii kabisa unaiona ni barafu kabisa.
And then
Alafu tunaloweka kitambaa.
we're going to put a cold cloth on her head.
Kwa hiyo tayari tunaenda kufunga namna hii.
And what we're doing is we're bringing the headache and all the blood from the head down to the feet.
Kwa hiyo tunachojaribu kufanya ni kuondoa hicho kichwa kinachouma na kusababisha mzunguko wa damu kutoka kichwani kwenda kwenye miguu ukae vizuri.
Because when you have a headache,
Kwa sababu unapoumwa na kichwa,
all the blood is up in your head.
damu yote inakuwa iko kichwani.
And the hot water draws it to your feet.
Na kwa hiyo maji ya moto sasa yanaamua kwenda kuzunguka namna hiyo.
So how are you feeling? Are you feeling any better?
Yes.
Woo, she's feeling good.
Unajisikiaje? Anasema tayari anajisikia vizuri. Hii dawa hii.
She's feeling better. Are you getting rid of your headache?
Oh, yes.
Kichwa kinapungua, anasema ndio, mara moja hii kichwa kinakwenda.
Now, it may take a little while,
Inaweza ikachukua muda kidogo,
but this is a sure remedy
lakini hii ni tiba ya uhakika kusababisha kichwa kupona.
to get rid of the headache. So now you want to make sure
Na sasa unataka kuhakikisha kwamba unapomaliza hii huduma
that when you finish the treatment, you make sure that you have a towel ready.
unahakikisha kwamba uko na taulo ambayo iko tayari,
So you pour the ice water
unamimina maji ya barafu mwisho kabisa ya yeye kufaidi maji ya moto, unaweka maji baridi namna hiyo.
at the end over her feet. Oh,
Tayari umesikia anapiga nduru.
how does it feel?
Inasikiaje hiyo?
We had a wonderful patient.
Anasema tulikuwa na mgonjwa mzuri sana.
And so then you dry her feet really good,
Ukimaliza unakausha miguu yake namna hii.
and you leave it in the hot water for a while,
Kwa hiyo unaiacha kwenye mahali pa maji ya moto kwa muda kidogo.
and the patient will feel their headache going right out.
Kwa hiyo utamsikia mgonjwa atasikia vizuri kwamba kile kichwa tayari kinakuwa kinakwenda alichokuwa anaumwa.
Because when you use a pill,
Kwa sababu unapotumia kidonge yenyewe inafunika tu yale maumivu, lakini bado yapo.
it only covers it up. But this gets rid of it.
Lakini hii inaondoa kabisa.
So thank you very much.
Asante sana mgonjwa wetu.
A wonderful patient.
Ni mgonjwa mzuri sana.
So water helps eliminate suffering.
Kwa hiyo maji yanasaidia kutoa matatizo,
And water is a means of saving lives.
na maji ni namna ya kuokoa maisha.
And so, my friends, water is God's natural remedy.
Kwa hiyo marafiki zangu, maji ni tiba Mungu aliyotupatia.
God has given us the gift of water.
Mungu ametupatia zawadi ya maji.
So drink water freely on and cleanse the inside,
Kwa hiyo kunywa maji kabisa kwa undani na usafisha ndani.
and bathe daily and cleanse the outside.
Oga na uende ukaoshe nje ya mwili wako.
Because water is available to all of us around the world.
Kwa sababu maji yapo, bahati nzuri tunayo maji, tumezungukwa na maji.
If we want to be living to that healthy 100,
Tukitaka kuishi hayo maisha ya miaka 100 bado tungali tuna afya njema.
then here are some teeny tips I'm going to give you.
Hivi ni dondoo zake yeye anatupatia kwa ajili ya kuishi maisha ya miaka 100 tukiwa na afya njema.
Water on the inside.
Maji ndani ya mwili,
Drink 2 glasses when you get up in the morning.
kunywa glasi 2 unapoamka tu asubuhi.
Drink 30 minutes before each meal
Kunywa maji nusu saa kabla ya chakula
or 2 hours after each meal.
au masaa 2 kabla baada ya chakula.
And carry your bottle with you
Beba chupa yako kila mahali unakokwenda
and drink those 2 liters every day.
na unywe maji lita 2 kila siku.
And then water on the outside.
Na maji ili ufaidi maji nje ya mwili wako.
Take a hot or cold shower daily.
Kunywa, oga maji ya moto na maji baridi kila siku.
And get those tubs and take that bath.
Na kalia kwenye bathtub au kwenye mapipa,
And use those water treatments for headaches
na fanya vile tulivyokuonyesha kwa ajili ya kuumwa na kichwa,
or colds, or even if you're feeling sick.
au hata kama unajisikia vibaya, unajisikia kuumwa.
So you use water on the inside
Kwa hiyo unatumia maji ndani na unaoga maji nje.
and water on the outside. Deuteronomy 6:24 says,
Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 24 anasema
the Lord commanded us to do all these instructions for our good always,
Mungu ametuagiza kuyafanya haya yote kwa ajili ya wema, neema yetu sisi,
that he might preserve us alive.
ili aweze kututunza kuwa hai.
So these are God's health assurance plan.
Kwa huu ni mpango wa Mungu kabisa kwa ajili ya afya zetu.
This is God's method.
Kwa hiyo hii ni njia ya Mungu.
So may God richly bless you
Kwa hiyo Mungu na awabariki sana
as you choose God's way,
kwa kadri mnavyochagua njia ya Mungu.
because God's way is the best way.
Kwa hiyo kwa sababu njia ya Mungu ndiyo njia sahihi.
God bless you.
Mungu awabariki sana.